Mmoja atakuwa na ndoto yake, na ni wajibu wetu kila mmoja kuheshimu ndoto ya mwenzake. Tusilazimishane kuota ndoto zinazofanana, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja ana usingizi wake, kila mmoja ana godoro lake, kama ni mkeka ni mkeka wake. Basi ndoto mlioota nyinyi wengine hawatoiota, lakini na wao wataota nyingine ambayo nyinyi hamtoiota. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana. Sisi wote, na napozungumza sisi vyama vya siasa, ukikiondoa Chama cha Mapinduzi, tunapigania jambo moja tu, mageuzi katika nchi hii. Mageuzi tutakayoiona kwamba CCM iko pembeni na mawazo yetu mbadala yanatamalaki katika nchi hii kuweza kuwasaidia Watanzania hawa wa visiwani na bara. Ndoto hiyo, dhamira inaweza ikawa na sisi tunachangia, na naomba hili niliseme kwa dhati ya moyo wangu kabisa, na Mungu atanisamehe na nitakayemkwaza atanisamehe, but I speak my heart. Sifurahishwi kabisa na namna ambavyo tunaongeza mivutano sisi wenyewe kwa wenyewe bila ya kuipunguza mivutano hiyo, na wakati mwingine wala hakuna sababu yoyote ya msingi ya mivutano hiyo, haipo. Leo tunaweza tukavutana, tukasukumana, tukasodoana, tukaumizana wenyewe kwa wenyewe, ilhali tuna mambo mengi makubwa yanayopaswa kutuunganisha, tuyapiganie, tuhesabu lengo kuu la uwepo wetu. Hili linaniumiza sana. Mimi sio mshabiki wa mitandao. Wanatamani wakati mwingine na mimi niwe kama kaka yangu Zitto, lakini nashindwa. Lakini ukienda kwenye mitandao, vita tunayopigana wenyewe kwa wenyewe ni kubwa na haina maslahi yoyote, sio kwetu, sio kwenu, na wala sio kwa mwingine yoyote, labda kukinufaisha Chama cha Mapinduzi. Watakaoweza kuona na furahia tunavyogawanyika. Ninawaomba sana, Mheshimiwa Zitto upo, Babu Duni upo, mzee wangu Omo upo, tena ile Omo ukiongezea na S ya Sharifu inakuwa ni Omo safi, sio Omo chafu. Chukueni jitihada za makusudi kutuunganisha, hasa sisi vijana, na sio kutugawa. Na sisi waheshimiwa viongozi wote ni wapinzani, ni kweli, lakini hatuwezi kufanana. Yapo ambayo tunakubaliana na yapo ambayo hatuwezi kukubaliana kwa sababu ya mipango yetu, ndoto zetu, itikadi zetu, falsafa zetu. Yale ambayo hatuwezi kufanana, kila mmoja amwachie mwenzake, na yale ambayo tunafanana na tunaweza kusaidiana, tusaidiane. Tuhesabu kata tunazoshinda, tuhesabu majimbo tunayoshinda, tuhesabu ikulu tunazoshinda, na tuisihesabu majengo na vitu vingine ambavyo kwa namna moja ama nyingine pengine sio dhamira kuu ya ndoto zetu ya uwepo wa vyama vyetu hivi. Ninawaomba sana, ninawaomba sana. Sisi, na hicho nikizungumza sio nyinyi tu, na hata sisi, na nikizungumza sio nyinyi tu, na hata sisi, na sisi ni wajibu wetu huo kuendelea kuwaunganisha vijana wetu, kupunguza chuki miongoni mwetu na kuongeza upendo miongoni mwetu, ili dhamira yenu na yetu na ya umoja wetu ya uwepo wa vyama hivi iweze kukamilika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.